Ni nini? Kwa sababu Rigathi Gachagua anaogopa Ndindi Nyoro. Anamuogopea nini? Anamuogopea nini? Ndindi Nyoro haongei. Ndindi Nyoro anafanyia watu wa kwake kazi. Na tunaona Rigathi Gachagua anazunguka na misafara misafara kila uchao. Hana time ya kufanyia watu wengine kazi. Rigathi Gachagua tunakwambia koma Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro yeye, mimi siwezi linganisha Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua. Mimi Ndindi Nyoro namfananisha na Wajackoyah. Ukiangalia Wajackoyah ni mtu ametosha kukuwa msemaji wa Waluhya. Na Wajackoyah ni kiongozi ambaye ako na uongozi ndani yake. Na Wajackoyah, mimi nataka niambie watu wa Western. Watu wa Western mnatekana mkuje kitu kimoja. Mkuje kitu kimoja na mfuate Wajackoyah, maana Wajackoyah ndio kiongozi. Wajackoyah ndiye kiongozi. Ukiangalia Wajackoyah,
Wachia tore.
yeye, Wajackoyah hakuna mahali ako na ufisadi, hakuna mahali Wajackoyah anatukana mtu, hakuna mahali Wajackoyah ameongea vibaya kwa mtu. Wajackoyah amenyamaza tu. Amenyamaza tu, anafanya vitu zake polepole. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi wa Western, ni wakati mtengeneze nyumba ya Mulembe.
Makende ya yien.
Na hii nyumba ya Mulembe tunasema Wajackoyah akiwa hapo, kina Atwoli wakiwa hapo, tunataka nyumba ya Mulembe ikuje pamoja. Wacha niwarudishe nyuma.
Ule mwenye kuna akili kushinda wale wote.
Ukiangalia watu wa mlima wamekuwa uongozini miaka 35.
Atwoli ndo mjanja.
Ukiangalia Moi amekuwa uongozini miaka 24. Tukiongeza Mheshimiwa Rais Ruto saa hii akienda miaka 10 itakuwa miaka 34. Watu wa Mulembe mko wapi? Mko wapi?
Soko serikali.
Mbona wakati mnaitisha mikutano hamutaki kuhusisha nayo Wajackoyah? Kwa nini? Maana Wajackoyah ako na akili, ni msomi. Wajackoyah ni mtu anaona mbele. Wajackoyah ni mtu ako na maono. Wajackoyah ni mtu anaweza kutoa chini na kuweke juu. Wajackoyah anaenda kuinua hizi ndoto za watu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tafadhali watu wa mlima, nini watu wa Western, mimi nasema hivi, muitane mkuje nyumba moja.
Makende ya ofisi ni
Na hii mambo ya kutenga Wajackoyah muache. Muache kabisa. Kila mkutano ukiwa Western, tunataka tuone Wajackoyah hapo. Maana Wajackoyah ndio huyu anasimama 2027. Na mimi nasema hivi watu wa Western, hii ni inafaa anasimama rais, unaona?
Anasimama nini?
Na bado yeye tena msemaji wa Waluhya.
Sasa hivi.